Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021, kupitia kituo cha radio cha Wasafi FM, kipindi cha Mashamsham, pamekuwa na interview ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, na hii ni kwa sababu wengi walikuwa wanatarajia kupata majibu ya maswali yao mengi waliokuwa nayo kuhusiana na ukweli wa yanayosemwa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wana uhusiano wa kimapenzi, na watangazaji wao wenyewe pia walikuwa wanafahamu kuhusiana na hamu ya wasikilizaji ya kuyapata majibu ya maswali yao. Ndio maana katika live hiyo kupitia YouTube watu zaidi ya 10,000 walikuwa wametune kusikiliza, wakitaka kujua je, Zuhura atasema nini kuhusiana na mahaba yanayosemwa kwamba yapo kati yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni interview iliyokuwa very exciting kwa sababu ya watangazaji wao wenyewe walikuwa na hamu sana, na wao wenyewe unafahamu kwamba wameanzisha hii topic kwa muda pia na wao kuhusiana na hizi speculations za huu uhusiano. Kwa hiyo mengi yamezungumzwa pale, na kama hukuisikiliza hiyo interview, ilikuwa ni ndefu na unataka upate tu recap fupi ya kile kilichozungumzwa, basi I got you. Nitaeleza yaliyosemwa kwa maneno machache ili uweze kuelewa exactly nini ambacho so far hii issue imefikia. So hakuwa na mambo mengi sana zaidi tu ya kutaka kujua kinachoendelea kati yake na Diamond Platnumz. Miongoni mwa maswali yaliyoulizwa mwanzoni kabisa ni kama je, tetesi zinazosemwa kwamba wanaishi pamoja ama wamewahi kuishi pamoja na Diamond Platnumz, yani pika na kupakua. Hili ni swali ambalo alikataa na kusema kwamba hilo halijawahi kutokea, yani kwamba hajawahi kuishi na Diamond nyumba moja, pika na kupakua, japo of course amewahi kwenda kama msanii kama wengine wanavyokuwa wanakwenda kuonana na bosi, mikutano na vitu kama hivyo. Ndio wakamuuliza sasa, hebu tueleze mpenzi wako ana muonekano gani, hebu tupe sifa zake. So akamuelezea hapa, akasema mpenzi wake ni mrefu, mtulivu, maji ya kunde, ni mfanyabiashara, unaona, na kwamba yeye anapendelea kuwa na mtu ambaye anapenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwa maelezo haya hata wenyewe watangazaji wakasema well, mbona hizi zote zinamhusu Diamond hizi? So wao walikuwa wanampeleka polepole ili waweze kujua yale majibu. Unajua zile una cross check, sio una tiki kwamba okay, hapa vipi, una tiki. Wakamuuliza swali jingine kwamba je, huyo mpenzi wako yupo mjini hapa ama yupo nje ya mji? Akasema hayupo. Akasema piga tiki hapo kwamba Diamond si yuko Marekani kwa sasa, basi huenda akawa ni yeye. Wakamuita meneja wake ambaye ni Doris Mzirai, ambaye wakaanza kumhoji vile vile. Kama uliona kwenye video ni kwamba walimziba Zuchu kwa kama daftari ama karatasi ili asioneshe ishara yoyote kwa Doris, labda akasema kitu ambacho hakuwa anataka kisemwe. Meneja akasema tu kwamba yeye na Zuhura huwa hawazungumzi sana masuala ya mahusiano na hajamwambia kuhusiana na mpenzi wake huyo, lakini amesema kwamba hiyo tarehe 14 atamtambulisha mpenzi wake huyo. So of course anaweza akawa aliongea pia kwa sababu ya biashara na kupigia chapuo hiyo show yake ya tarehe 14 ambayo ndo lengo zaidi pia la interview hiyo, kuipromote. Pengine alikuwa ameongea kwa mtazamo huo, lakini aliweka wazi kwamba hiyo tarehe 14 huyo mpenzi wake Zuchu atatambulishwa, japo hakumtaja kwamba ni Diamond Platnumz. Kingine pia Doris walimuuliza kuhusiana na teddy bear, ule mdoli mkubwa kabisa ambao amekuwa akiushare kupitia Instagram na kusema anamshukuru mpenzi wake kwa kumletea mdoli huyo kwa sababu amempenda. So akasema of course huo mdoli yeye ndo alikwenda kupokea airport, ulitumwa kutoka nje, unaona, haukununuliwa hapa Tanzania. Na Zuchu akawa amesema kwamba wasimfananishe na midoli mingine ambayo ni michovu, yani kwamba wake ni mdoli fulani standard kubwa, na kwamba ulivyo mzito wanaume wawili ndo wanaweza wakaubeba. So pale pale wakapigia mstari kwamba kipindi ambacho huo mdoli unatumwa, Diamond Platnumz alikuwa Nigeria. So huenda ulitumwa na Diamond kutoka Nigeria, kutoka Lagos, na akaupokea Doris kumpelekea Zuchu. Well, stories zikaendelea. Akaulizwa kuhusiana na wataje wasanii watatu wa Tanzania ambao anawapenda sana. Of course amemtaja Diamond Platnumz, akamuelezea kwamba kwa namna ambavyo amefanikiwa, level alizozifikia, ambapo hakuna hata mtu mwingine ambaye amewahi kumpita katika mafanikio yake ya kimataifa kimuziki. Kwa hiyo yeye anamuona kama ni mtu inspiration kubwa sana kwake, utunzi wake, uimbaji wake na vitu kama hivyo. Alafu akamtaja Mbosso pia, sema kwamba Mbosso ni mwimbaji noma sana, uandishi wake hatari, melody na vitu vingine. Alafu akamtaja mwingine nje ya WCB ambaye ni Jay Melody, ambaye amesema kwamba husikiliza sana nyimbo zake mara nyingi. Anasema kuna wakati anakaa tu anasikiliza nyimbo za Jay Melody, nadhani kwa ajili ya kupata inspiration pia. Kuhusiana na Dida, Dida akamuuliza swali kwamba je, kwa nini hivi karibuni Zuchu ameonekana kupenda sana kujirekodi akiimba nyimbo za Diamond Platnumz? Je, hiyo ni kwa sababu mapenzi ndio hivyo yamekolea ama ni kitu gani? So Zuchu akasema kwamba yeye ameanza kupenda kazi za Diamond Platnumz tangu akiwa shule. Ameimba sana zile nyimbo za zamani kamwambie Mbagala na nini, cover zile, kwa sababu mwanamuziki ambaye alikuwa akimpenda tangu anasoma. Kwa hiyo kwa kufanya sasa hivi sio issue, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo japo hakuwa anajirekodi, lakini ni kwamba Diamond mwanamuziki anayempenda sana. Likafika swali la Aaliyah. So story iliyopo kabla ya hapa ni kwamba Aaliyah na Zuchu sio marafiki tena. Na unakumbuka hata kwenye Chill na Sky niliwahi kumuuliza Aaliyah, akaeleza jinsi ambavyo yeye na Zuchu walivyo marafiki, alivyokuwa anampa moyo kipindi ambapo hajasainishwa ama hajatambulishwa rasmi WCB, walikuwa wanaishi pamoja na vitu kama hivyo. They were good friends. Lakini sasa hivi urafiki huo haupo tena, na ikawa imesemekana kwamba Aaliyah na Zuchu wamekosana kwa sababu Zuchu ni kama kampindua Aaliyah kwa Diamond Platnumz. Well, tetesi nyingine ambayo imekuwepo kwa muda ni kwamba Aaliyah na Diamond walikuwa na uhusiano wa kimapenzi. Kwa hiyo hiyo pia ndio ikawa inasema kwamba wamekosana kwa sababu hiyo. So akasema kuhusu hilo swali mara ya mwisho amezungumza kwenye mwaka mpya ambapo alimtext kama kumtakia heri ya mwaka mpya, lakini walikutana vile vile TCRA kwenye ule msala wa ile interview ambayo Zuchu aliongea neno ambalo lilionekana kama ni tusi. So unafahamu kwamba TCRA wamekiadhibu kipindi cha refresh kuwa kwenye probation kwa miezi mitatu kumwangalia, kipindi cha uangalizi, kwa sababu aliyezungumza hilo neno alikuwa ni Zuchu, naye pia alikuwa akienda kwenye mkutano kusolve hiyo issue. So walikutana huko na walisema walizungumza sana na vitu kama hivyo. Lakini sasa on a serious note akaeleza kwamba sababu watangazaji walikuwa wanataka kujua kwa undani zaidi, akasema kuna vitu vingine sio sawa kuvisema redioni kwa sababu vinahitaji kuhifadhiwa ili kulinda ubinadamu na stara za wote wawili. Na akakiri kabisa kwamba Aaliyah hajawahi kumkosea lolote Zuchu. Akaeleza ile story kwamba amekaa naye karibu mwaka mmoja kwa sababu familia yao Khadija Kopa anaishi mbali, VETA sijui huko. Kwa hiyo ni mbali, kwenda studio unachoka. So Aaliyah apparently alikuwa anakaa jirani kidogo, kwa hiyo akawa anaishi naye kwa sababu ni marafiki na nini. Kwa hiyo alimkarimu kwa kiasi kikubwa, hana ubaya wowote. Kwa hiyo amemuelezea hivyo kwamba Aaliyah ni mtu ambaye hawezi akamsema kwa lolote baya, lakini akasema changamoto ambazo zilizotokea ni za kibinadamu. Sasa hapa kupigia mstari, unaona kabisa kweli kwamba kuna issue kubwa ilitokea kati ya marafiki hawa, na ndio hivyo unaona Zuchu akasema mambo mengine they are so personal kiasi ambacho ukiyasema redioni, ukiyasema hewani, yanaweza yakatarnish, yakaharibu sifa za kila mmoja. Kwa hiyo haya wameamua kuyahifadhi, kila mmoja abaki nayo moyoni, lakini siku moja pengine ukweli utakuja kujulikana. Kuhusiana na Diamond, akamwelezea kwamba Diamond ni mtu muhimu sana kwake kwa sababu ni bosi wake, lakini pia mafanikio yote ambayo Zuchu anao kwa sasa anaweza kusema 90% yametokana na Diamond. Akamwelezea kwamba ni mtu mzuri, sio mchoyo, sio mkorofi, hana roho dhaifu, he is a great person. Kwa hiyo amemsifia hivyo kama ni mtu ambaye wa pekee kabisa. Yupo katika wale ambao kuna priority, yeye ni wa kwanza, kwa sababu anasema hawezi fanya kitu pasipo kupata go ahead ya Diamond Platnumz. Diamond akisema ndio, ni ndio, akisema hapana hapana. So wako hivyo. Wakamchombeza hapa kwamba kama wewe umekataa sio mpenzi wa Diamond Platnumz, sasa niambie unamkubali nani kati ya Hamisa, Zari na Tanasha? Nani unayemkubali? Akaguna pale kwa sababu ilikuwa ni swali gumu na of course hakuweza kujibu chochote, hakuweza kumpiki yote. Akasema tu atakayejali wa kuwa naye. Then Juma Lokole yeye akachombeza akasema kama angekuwa ni yeye basi kuchagua kumwambia Diamond amchague nani, anasema basi angemchagua Zuchu kwa sababu Zuchu bado ni msichana mdogo mbichi na atamfaa Diamond Platnumz. Swali jingine ni kwamba kwa mujibu wa Juma Lokole ni kwamba inasemekana familia ya Diamond Platnumz ambayo iliongozwa na Uncle Shamte, Ricardo Momo pamoja na wengine kutoka Kigoma walikwenda nyumbani kwa Bi Hadija kwa ajili ya kutoa posa. Unaona, amesikia hiyo story. So akamuuliza, je, ilikuwa ni kweli na walikuja kwa ajili ya posa au vipi? Akasema hiyo story hajui, lakini akakiri kwamba ni kweli Uncle Shamte alienda nyumbani. So walienda kufanya nini exactly? Anasema well, wale ni watu wazima, wanaweza kuwa waliongea mambo yao, lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa anaijibu unaona kuna userious fulani katika hili jambo pia. Akakiri vile vile kuhusiana na kuwahi kumpikia chakula Diamond Platnumz, amewahi kumpikia msosi, japo hajasema ni mara ngapi, lakini basically kwa kinachosemwa inawezekana ni several times. Kuhusiana na ile dinner date ambayo tuliweka hiyo story vile vile, zile picha ambazo kwa siku hiyo Diamond Platnumz alikuwa anamzuka sana kusikiliza nyimbo zenye dedication fulani za mahaba. Nakumbuka alikuwa anacheza ngoma kama ya All I Want for Christmas Is You yake Mariah Carey, akacheza Perfect ya Ed Sheeran na ngoma zingine. Na alikuwa amepiga red tupu. Alafu tukaona ile video nyingine ambayo Zuchu pia alikuwa pamoja naye, dinner date fulani. So amekiri kweli Diamond na Zuchu walikwenda dinner na ilikuwa ni Hyatt na walikuwa wawili tu, zaidi waliokuwepo wengine walikuwa ni bodyguards. Kwa hiyo ilikuwa ni dinner date kwa ajili ya Diamond na Zuchu. Yeye amesema kwani kuna ubaya kwenda dinner na bosi wako? Well, kwa namna ilivyokuwa haikuwa dinner date ya kawaida ya mtu na mfanyakazi wake ama mtu na bosi wake. Ilikuwa ni a romantic dinner date, au sio? Yaani mtu na mpenziwe walitoka pamoja na wakamechisha hizo nguo na mambo yakaenda vile. So hizo ni uthibitisho mwingine kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ndio wako katika hiyo level. Okay, kuhusiana na wimbo wa Diamond Platnumz ambao anaupenda, amesema anaupenda Chanda Chema. Kingine tena ambacho kilikuwa kina connect his dots ni kwamba akasema kwamba mpenzi wake, kwa sababu amekuwa akimsema tu mpenzi wake, mpenzi wake anaupenda sana wimbo wa Omari Kopa, marehemu kakake Zuchu, wimbo wa taarabu ambao mara nyingi sana yeye pia Zuchu amekuwa akiuimba. Lakini pia kuna siku niliona Diamond Platnumz kipindi ambacho wanakwenda kwenye msiba wa babake Don Fumbwe, alikuwa anausikiliza huu wimbo sana kwenye gari. Lakini pia wao wenyewe wanasema several times watangazaji kama Dida kwamba wamesha kumuona kwenye Costa, alikuwa si wanaenda wapi, akawachagua ule wimbo ausikilize. Kwa hiyo hiyo ikawa ni jibu jingine kwamba mpenzi huyu anayezungumziwa ni Diamond Platnumz, kwa sababu amemeet zile details nyingi ambazo amekuwa akizitoa hapo. Kwa hiyo ndo hivyo, hiyo interview kama umesikiliza kwa makini kabisa utakuwa umegundua kwamba hakuwa anataka kusema wazi kwamba yeye na Diamond Platnumz ni mapenzi, lakini kwa namna alivyokuwa anajielezea kuna baadhi ya vitu alikuwa anaulizwa anavieleza kama kweli kabisa kwamba yeye na Diamond ni official. So tusubiri hiyo tarehe 14 ambapo Mlimani City itakuwa ni siku yake kubwa kabisa, usiku wake wa mahaba ndindindi. Amesema ni show itakuwa amazing, kuna vitu vingi vitafanyika pale, michezo, pillow fights, kuna watu watashinda zawadi na nini. Kwa hiyo anasema siku hiyo ndipo ambapo pengine atamweka wazi huyo mpenziwe. So I can't even imagine itakuwaje siku hiyo. Diamond atakuwa ndo Prince Charming ambaye anazungumziwa hapa au vipi? So we should wait for that. Lakini naamini kwamba hii ni siku ambayo itakuwa na drama nyingi, au sio? Itakuwa na vitu vingi na mengi yatazungumzwa siku hiyo. So let's wait for that, na Haya yote ambayo yanasemwa kama ni kweli na kwa uthibitisho mwingi tumeuona, yanaonekana kuwa na dalili zote, tutazidi kuyajua zaidi mbeleni. Lakini kama ambavyo unawajua WCB, so kawaida hii itakuwa ni sehemu pia ya kutengeneza traction, kuzungumziwa na mambo yaende, kwa sababu muziki ndio ulivyo, sio tu Tanzania lakini pia kwenye industry zingine. Kuwa na mambo mengi kama haya, basi mambo yanakwenda vizuri zaidi huku katika upande wa muziki. So basically kwa ufupi hayo ndio ambayo yalizungumzwa. Kama wewe ulisikiliza pia interview na pengine nimesahau mengine ambayo yalisemwa ambayo yanatupa uthibitisho wa hawa watu wawili kuwa na uhusiano, hebu niambie katika sehemu ya comment, kwa fahamu kwamba wewe mwana SNS ni mtu muhimu kwetu. So wewe vile vile unaweza ukatupa hizo dots ambazo umeziconnect pia kulingana na kile Zuchu ambacho amekisema. Hebu niambie katika sehemu hiyo ya comments.